Haikutosha hapo jana kwa serikali tu kutoa mpango wa kukabiliana na njaa nchini, kwani wabunge walitaka kuelezwa hatua kwa hatua jinsi ya kutekeleza hayo, kuanzia bajeti iliyotengwa kwa shughuli hiyo na mengineyo.
We may be trying to solve an emergency, which is a true emergency, it's a genuine emergency. But in the process, we might be creating a bigger emergency that has overall economic growth implications.
These interventions are estimated to cost about 24 billion shillings.
Bali na kukata bajeti za kila wizara, waziri mkuu alisema kuwa pesa za kufanikisha mpango huo zitategemea ufadhili. Kingine kilichozua utata ni kuratibiwa kwa maeneo yaliyo na njaa.
I wish the Prime Minister to clarify whether he has left out Kajiado, where the herders are all the way up beyond Thika. What criteria was used to leave Kajiado out? The Maasais are all over in central Kenya.
I'm wondering why he has left Taita, where we have all the Maasais and Somali cows converging in only one borehole, and right now there is a human conflict.
Narok District, Kajiado District, because it borders Narok.
A cardinal rule for any drought emergency intervention, any humanitarian intervention, Mr. Speaker, sir, is to do the right thing at the right time. It's about being effective, being efficient, and being flexible.
Ilikuwa bayana kuwa mpango wa kuokoa jahazi la njaa humu nchini halikukubaliwa mkono wazi na wabunge. Siku ya Jumatatu ijayo, mpango wa kusambaza chakula kwa walioathirika na njaa utaanzishwa katika maeneo ya Marsabit na Moyale mtawalia pamoja na maeneo mengine nchini. Ann Ngugi, KTN Leo, Nairobi.